Na sasa sio chama kikubwa.
Tundu Lissu yupo gerezani. Yapi maneno yako juu ya uwepo wa Tundu Lissu gerezani?
Tundu Lissu yuko gerezani na kesi iko mahakamani. Na mtu mwenye busara ya kawaida tu ya kuweza kujua kwamba hii suruali huku ni kiunoni na huku ni miguuni hawezi kuongea swala ambalo liko mahakamani, kwa sababu mimi kwanza sio mwanasheria, kwa hiyo siwezi kujadili swala ambalo liko mahakamani. Tundu Lissu najua yuko gerezani, najua ana kesi ya uhaini.
Mheshimiwa Freeman Mbowe aliposhtakiwa kwa kosa la ugaidi, mimi nilipofanya mazungumzo na wewe ulieleza hapa katika meza hii ya kwamba kesi ile alionewa na Mbowe hakuwa ni gaidi. Je, katika hile ulikuwa ni mahakama ama ulikuwa ni mwanasheria?
Wakati ule nilikuwa kiongozi, nilikuwa najua nani kazi alikuwa anafanya Mbowe, na nilikuwa najua amekamatwaje, na nilikuwa naenda mahakamani, na nilikuwa najua nini kinaendelea, na nilikuwa nakaa vikao vya kamati kuu ya chama, na tulikuwa tunajadili, na nilikuwa nakaa na wanasheria kwenye vikao vya chama.
Hivyo ndio ukajua ya kwamba hakuwa ni gaidi.
Umeelewa? Umeelewa? Nikajua kwamba hii kesi haina mashiko.
Na hii ya Tundu Lissu ina mashiko.
Hii ya Tundu Lissu sijui alivyokamatwa. Labda kama ukisema naweza kuamua kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sikuwepo Songea. Sijakaa kikao chochote cha kamati kuu, na bahati mbaya hawajakaa. Sijajua ushauri wa wanasheria kwenye kamati kuu, kwenye chama wanasemaje.
Hata siku Mbowe anakamatwa haukuwa naye.
Lakini nilikuwa najua yuko wapi na anaenda wapi.
Kwani Tundu Lissu hujui yuko wapi?
Nilikuwa sijui yuko wapi
Wewe umejuaje kwamba alikamatwa Songea?
baada ya taarifa kwamba amekamatwa.
Mbowe ulijuaje kwamba amekamatwa?
Mbowe nilikuwa najua kwa sababu tuliwasiliana na viongozi.
Ulijua kwamba anaenda kukamatwa?
Sikuwa najua anaenda kukamatwa, lakini nilijua kwamba yuko Mwanza, wanaandaa kongamano la kudai katiba mpya, na nikapigiwa simu usiku kwamba wamevamiwa na kwamba wengine wamekamatwa na Mbowe anatafutwa, na baadaye ikaonekana kwamba nani hajulikani aliko, tukaanza kumtafuta, na baadaye tukapata taarifa kwamba wana search nyumbani kwake, na tukaenda tukakuta wana search na wako naye, na tukawauliza sababu ni nini, wakatuambia polisi, tukafuatilia mpaka alikokwenda kuwekwa.
Ila ulijua?
Kwa nilikuwa niko well informed.
Na mlilaani sana kitendo cha yeye kukamatwa, mlidai ya kwamba hakukamatwa kistaarabu. Bila shaka ni sahihi.
Unataka kusemaje
Nataka kujua kwamba ni sahihi, manake haya nina nukuu ulichozungumza tukiwa na wewe hapa.
sasa? Kwamba sasa unataka kusemaje baada ya hiyo?
Mlila hapana. Wewe nijibu kwa kuwa mlilaani.
Mimi ninachosema mtu yote anatakiwa kukamatwa kwa utaratibu wa kisheria.
Hata Lissu alikosea kumkamata vile.
Sasa Lissu alivyokamatwa, mimi labda wewe niambie alikamatwaje, ili niweze kusema kwamba alikamatwa sio, alikamatwa sawa. Niambie.
Umeeleza kwamba alikamatwa Songea, manake you are aware kwamba alikamatwa kwenye mazingira gani?
Si kweli kwamba kiongozi hatakiwi kukamatwa, ila tunacholani ni kwamba amekamatwa saa ngapi. Mbowe alikamatwa manane ya usiku, Lissu alikamatwa manane ya usiku. Wewe umesema tuilani kwamba Mbowe alikamatwa na Mbowe alikamatwa saa 9 usiku. Sasa je, Lissu amekamatwa saa 9 usiku?
Na je,
Sasa ni vitu ambavyo unataka kulinganisha vitu ambavyo havipo sawa. Kwa sababu gani? Yaani mimi nikilaani kukamatwa kwa Lissu au nikilaani kukamatwa kwa Mbowe haisaidii chochote. Na mimi wakati huo nilikuwa naweza kutoa kauli, na ilikuwa ni kauli ya chama.
Kwa kuwa ulikuwa ni kiongozi.
Subiri, ilikuwa ni kauli ya chama kwa sababu tumekaa kwenye chama, najua msimamo wa chama. Sasa unasema unataka nitoe msimamo, unataka nitoe kauli ya nani sasa?
Tuliona namna ambavyo Tundu Lissu alifanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba katika kesi ile ya Mbowe na mpaka walikutana na Mheshimiwa Rais Ubelgiji kuhusiana na
Jitihada gani nitajie? Sio kweli. Sikiliza, sikiliza bwana. Unajua, acha hiyo ni upotoshaji. Lissu Ubelgiji ni Mheshimiwa Rais alienda kumtembelea, wala sio ilikuwa juhudi ya Lissu. Ni Mheshimiwa Samia alienda kumtembelea.
Tundu Lissu alitoka hapa Tanzania kwa ajili ya kwenda kumtembelea Tundu Lissu.
Ndio. No, alikuwa ziara. Alipokuwa ziara akajua amefika Ubelgiji na anajua kwamba kuna mwananchi wake yuko hapa amelazwa, anafahamu, na ndio maana Samia alienda kumwona hata kwa wakati amelazwa Nairobi. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni juhudi ya Samia binafsi ya kwenda kumuona. Na sasa Tundu Lissu alimuita.
Sio juhudi za Tundu Lissu.
Yaani kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nani Samia aliitwa na Tundu Lissu kutoka hapa?
Aliomba kuonana naye.
Alimuomba atoke Tanzania aende akaonana naye?
Hapana, kama ambavyo na wewe umesema kwamba Rais Samia Alienda.
Sasa okay, kwa hiyo sasa hapa unataka tubishane kwa vitu ambavyo wewe na mimi hatuvijui, sababu
Hoja iliyokuwa ya msingi ni kwamba yeye tuliona namna ambavyo alizungumza kuhusiana na
aliyetakiwa atueleze kwamba nani alifanya hiyo juhudi ni either Rais Samia au Lissu.